Bango kubwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara linasomeka vita nafasi ya pili msimu huu sio mchezo, emoji za kucheka, hakiukejeli ushindi wa Simba Sports Club ama kiudharau ushindi wa Simba Sports Club, kwamba vita nafasi ya pili bana, pamoja na Simba kushinda magoli mengi siku ya jana, lakini vita yao ipo nafasi ya pili, haipo kwenye ubingwa na vitu kama hivyo. Hii inamaanisha hivyo na mambo yako hivyo bana, huku akisindikizia na ujumbe. Unafahamu leo pia wanashuka dimbani na watacheza pale Manungu dhidi kikosi cha Mtibwa Sugar ambao pia bana wako vizuri msimu huu. Lakini anaweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya hicho ambacho amekiposti, tunahitaji hizi alama tatu. Huyu ni Haji Manara za leo kwa udi na uvumba, ingawa pia tunawajua Mtibwa wakiwa Manungu wanakuwa wa moto mno, but hatuna choice leo jioni ni lazima tumenyeke kwa kutoa jasho jingi ili tuwape mkono mwaka mpya wafuasi wa klabu hii kubwa zaidi nchini. Naamini wachezaji wetu tutaendelea pale pale, ni ushindi tu inshallah. NB hiyo vita nafasi ya pili ya kugombea nafasi ya pili msimu huu, wasipo uana basi wataona ngeu. Uzuri wa Yanga ishavuka huko. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika kwamba yes bwana, ashavuka huko na vitu kama hivyo, kwamba vita nafasi ya pili wanawaacha pamoja na Simba kuweza kushinda 7, lakini Haji Manara bwana ndio hivyo. Na leo Young Africans watashuka dimbani. Vita ipoje? Kama ambavyo anaisemea, alama 44 ziko kwa Simba Sports Club, alama 37 ziko kwa Azam, alama 37 pia ziko kwa Singida Big Stars, alama 25 ziko kwa Namungo. Anyway, yuko mbali, lakini hapa Azam kwenye mchezo unaofuata ambao utacheza na Mbeya City, endapo wakishinda, hii ni siku ya leo bila shaka, wakishinda hapa watakuwa na alama 40, means kwamba wataendelea kumpumulia Simba kwa tofauti ya alama 4. Lakini Young Africans akidondosha alama leo, means kwamba atampumulia, atapumulia karibu sana kwa Simba Sports, kwa sababu utakuwa ni mchezo 19-19, lakini alama zitakuwa zimesalia 3, umeona bana. Lakini akishinda leo mambo yataendelea kumnyokea na hatimaye atavuka kwa alama 6 zaidi. Kwa hivyo naweza kusema bado vita ni ya nafasi ya kwanza kwa upande wangu na nafasi ya pili na vitu kama hivyo, kwa sababu bado mambo yanasomeka na mchezo wa leo ni mgumu by then, kwa sababu mchezo unachezwa pale Turiani Morogoro, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 10. Ingekuwa unachezwa Mkapa kidogo mambo ingekuwa si mambo kwa upande wa Mtibwa Sugar, lakini pale Manungu inaweza ikawa afueni kidogo kwa upande wao Mtibwa Sugar. Lakini Yanga wako vizuri sana msimu huu, naweza kusema hivi. Kwa hivyo Mtibwa Sugar waingie kwa tahadhari kubwa sana kuwatazama Young Africans wanaotaka ubingwa mwingine bana. Mambo si mambo, wanaotaka ubingwa mwingine, kwa sababu hapa kidondosha tu zinabaki alama 3 na michezo inakuwa ime level.